Hujambo na karibu katika uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bila shaka mambo ni mazuri kwelikweli, ikiwa ni Jumatatu tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Ama kwa hakika mkononi mwangu asubuhi hii na gazeti la Mwananchi na gazeti la Jamvi la Habari na gazeti la Habari Leo, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, lakini na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Bila shaka hayo ndio magazeti ambayo yametufikia asubuhi hii ya leo. Langu jina naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi, tuwe sote mpaka mwisho. Nianze na gazeti la Mwananchi Tanzania ambalo nalo lina habari nyingi na kemkem. Moja kati ya habari zilizobeba uzito siku ya leo ni pamoja na Chadema yakoleza uraisi, yakoleza moto uraisi Zanzibar, ni baada ya makada watatu kutia nia, wengine CCM wajitosa, sasa wafikia 15. Ni habari ambayo imebeba uzito katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania asubuhi hii ya leo. Mjadala wa bunge 21 kujiondoa CUF umekuwa na sura tofauti tofauti. Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri kabisa, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Lakini pia kwa habari nyingine siku ya leo ni pamoja habari iliyobeba uzito, NIC na CBA zaungana kuunda benki ya NCBA Tanzania. Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili bila shaka litakujuza vizuri. Madaktari Nigeria waacha mgomo, korona ikirudi kwa kasi. Fujo laua watu fuso laua watu wawili Mwanza. Ukurasa wa 6. Mwili wa mwanandoa anayedaiwa kuuawa na mumewe wasafirishwa. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili pia utapata kusoma siku hii ya leo. Na hapa kuna habari picha inayoonesha aliyekuwa waziri wa fedha na mipango wa Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed akipokea fomu ya kugombea kuomba kuteuliwa kugombea urais wa visiwa hivyo kwa tiketi ya CCM hapo jana. Haya mambo yanaendelea hivyo, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Membe aisubiri neki, Rubinga asema alishatimuliwa. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili litakujuza bila shaka, nalo likiwa lina muonekano huu. Ukijipatia nakala basi mambo yatakuwa mazuri. Haya, gazeti la Jamvi la Habari asubuhi hii nalo likiwa lina habari nyingi na kemkem. Rais Magufuli ametuheshimisha, muhula wa kwanza kuwa historia kwa vizazi vijavyo, itakuwa darasa wanafunzi wa shahada ya uzamivu kuandika vitabu kuelezea mafanikio ya Tanzania kiuchumi. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili. TAKUKURU yaokoa milioni 46 za walimu wastaafu. Ukurasa wa 8 utapata kusoma siku hii ya leo bila shaka. Haya, wanaojihusisha rushwa ya uchaguzi wakamatwe, asema Kassim Majaliwa, waziri mkuu. Kitendo cha kutoa na kupokea rushwa ni kosa, hivyo viongozi hao wa TAKUKURU nchini hawana budi kuwachukulia hatua watu wote watakaobainika kujihusisha na vitendo hivyo. Hiyo ni nukuu kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Ukijipatia nakala mambo yatakuwa mazuri. Uwanja wa ndege Dodoma ukikamilika utapokea ndege za abiria 2000. Gazeti hili linaandika hivyo siku ya leo. Bandari itakayounganishwa na reli ya kisasa SGR, Karema asema, ukurasa wa 13 na 12. Bila shaka utasoma kwa uzuri gazeti hili likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi hii ya leo. Gazeti la Habari Leo linaandika Magufuli aitendea haki sekta ya elimu, mikopo elimu ya juu, elimu bila malipo, utafiti, sayansi na teknolojia, ongezeko la shule za sekondari, ukarabati wa shule kongwe. Bila shaka ukurasa wa pili utakujuza zaidi nini ambacho kimeandikwa. Zanzibar wazidi kupigana vikumbo uraisi, ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili nalo utakujuza kwa mapana na marefu. TAKUKURU yapewa rungu uchaguzi mkuu, ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili. Ded Kilosa wenzake mbaroni kuuza ardhi, gazeti hili linaandikwa ukurasa wa 3 wa ndani, bila shaka litakujuza kwa uzuri gazeti kwa muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi ya leo. Gazeti la Mtanzania nikilikamata hivi sasa likiwa lina habari nyingi na kemkem, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Waziri Mkuu afichua rushwa mpya uchaguzi, atoa maagizo matatu mazito Kwa makamanda wa TAKUKURU. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili nalo la kujuza kwa uzuri. Hatutaruhusu vurugu uchaguzi mkuu, yasema serikali. Gazeti hili litakujuza vyema ukurasa wa 4 wa ndani. Magufuli ateua madisi wawili, ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili pia litakujuza bila shaka. Haya, naona ukurasa wa mbele pia nao ukiwa bali ya burudani, lakini Alikiba hana mpango na mashabiki wapya, ukurasa wa 21 wa ndani wa gazeti hili. Ya wataka wa zamani. Haya basi, kila la heri kama wataka wa zamani. Haya. Gazeti la Nipashe asubuhi hii ya leo, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linatupasha bila shaka, Membe asubilia kamati kuu CCM, ataka kuweka wazi uamuzi wa kumfukuza, vinginevyo achukue fomu za urais wakati wowote. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili litakujuza kwa uzuri siku hii ya leo. Wahadhiri waibua siri nzito, siri chanzo cha rushwa ya ngono vyuoni, ukurasa wa 13 wa 16, kumlazi wa 16 utapata kusoma bila shaka kwa uzuri kabisa. CCM wafikia 15 urais Zanzibar, watatu Chadema watiania, ukurasa wa pili. Msajili atia neno vyama kushirikiana uchaguzi mkuu, ukurasa wa pili pia utapata kusoma kwa uzuri kabisa bila shaka mtazamaji wa Jamvi Online TV. Na hapa kuna habari picha inayomuonesha mtangazania wa urais wa Zanzibar kupitia Chadema Mohamed Ayubu Haji akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za chama hicho Kikwajuni Zanzibar kutangaza nia ya kugombea urais. Haya, gazeti hili likiwa lina muonekano bila shaka kama unavyoweza kuona mtazamaji wa Jamvi Online TV. Kurasa za nyuma kimichezo, patashika viwanjani, nguo kuchanika. Hapo jana pia tumeshuhudia mambo mengi. Tuone magazeti yanaandika nini leo siku hii nzuri kabisa ya Jumatatu. Yanga Azam zaibeba Simba, gazeti hili limeandika hivyo siku ya leo utasoma ukurasa wa ndani. Vibonde ligi kuu wapigia hesabu playoff, gazeti hili linaandika hivyo, utapata kusoma siku ya leo mtazamaji wa Jamvi Online TV ukijipatia nakala. Gazeti la Jamvi la Habari Sport ukurasa wa nyuma linaandika Yanga yapiga hodi CAS, yataka rufaa deni la Tambwe. Gazeti hili linaandika hivyo siku ya leo. Liverpool kufanya usajili wa kibabe, Kylian Mbappe in, Sadio Mane out. Gazeti hili linaandika ukurasa wa 20 wa ndani. Bao la Maradona latimiza miaka 26. Usoma ukurasa wa 20. Bao la mkono nafikiri lile. Mpaka leo linatumika pia. Haya, Yanga yashindwa kulipa kisasi mbele ya Azam, ukurasa wa 20 wa ndani wa gazeti hili. Vanessa Mdee ataja sababu za kuacha muziki. Gazeti hili linajieleza bila shaka utapata kusoma siku hii ya leo mtazamaji wa Jamvi Online TV. Haya, Habari Leo linaandika Ndemla Kichuya mlipili wa Mkuna Sven. Gazeti hili linaandika hivyo siku ya leo, utapata kusoma ukurasa wa ndani. Yanga yaanza vita nafasi ya pili. Klopp ampongeza Rashford, ukurasa wa 22 wa ndani. Kujituma ndio siri ya ushindi asema Boko. Gazeti hili linaandika hivyo siku hii ya leo, ukijipatia nakala Habari Leo basi bila shaka mambo yatakuwa mazuri. Gazeti la Nipashe nalo linaandika Liverpool Mane mambo magumu, ukurasa wa 22 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri. Sven kubariki ubingwa Mbeya. Gazeti hili linaandika hivyo. Yanga Azam zaibeba Simba ni katika mbio za kutetea ubingwa wa klabu kuu Tanzania bara baada ya kutoka suluhu kwenye mchezo wa jana. Haya, gazeti hili utapata kusoma siku ya leo ukijipatia nakala, mambo yatakuwa mazuri likiwa lina muonekano huu bila shaka. Haya, nikihitimisha ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania, Fikra Kinifu siku ya leo, Liverpool wahofia kumkosa Mane, ukurasa wa 23. Yanga yashindwa kulipa kisasi, gazeti hili linaandika hivyo. Tunakwenda kutangaza ubingwa Mbeya, asema Matola. Gazeti hili ukurasa wa 22 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri kabisa siku hii ya leo. Na hapa kuna habari picha inayomuonesha mshambuliaji wa Yanga Papa David Molinga akiwatoka wachezaji wa timu ya Azam bila shaka Salmin Hoza wakati wa mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa hapo jana taifa, na matokeo yalikuwa 0-0, lakini Najua Molinga akiitwaga Papa Molinga unaweza ukasema maajabu. Lakini hapana, sijasema mimi. Tukiwa tunahitimisha kimichezo zaidi, mtazamaji wa Jamvi Online TV, tukiwa tunahitimisha katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu asubuhi ya leo, kama kawaida yetu tunamaliza na kibonzo cha Mzee Baba. Mzee Baba leo ana nini la kuzungumza? Anasema, samahani bosi, naomba ruhusa, sitafika kazini leo na kesho. Mzee Baba anauliza kuna tatizo gani? Basi huyu mfanyakazi anasema kuna jirani yangu pale mtaani kwetu ametangulia mbele ya haki. Basi Mzee Baba anajibu aise. Sasa Mzee Baba kama kawaida yake lazima aharibu kidogo. Anauliza kwani mbele ya haki iko mkoa gani? Basi jamaa anasema au jamaa na kela kweli. Gazeti likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Asante sana kwa ambaye tunakuwa pamoja na unaendelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali. Langu jina naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi. Bila shaka asante kwa Zaki Chazi nyuma ya kamera, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel zetu zote. Asante kwa wakati mwingine.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.